Tukitaka kuangazia hali ya akili ama afya ya akili na utoaji wa huduma bora katika huduma ya marekebisho humu nchini.
Zidi ku...
Je, ni mikakati ipi imewekwa? Kulingana na takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya wale ambao wamefungwa katika magereza wanaongezeka kuwa na matatizo ya afya ya akili. Ni takwimu ambazo zinazidi kupungua ama zinazidi kuongezeka? Tatafuta majibu yake kutoka kwa katibu mkuu wa huduma ya marekebisho humu nchini, Bi Salome Beacco, ambaye nipo naye hapa kuweza kuyafahamu hayo kwa kina. Karibu sana.
Shukran.
Takwimu zinaonyesha kwamba idara ya magereza, hususan kule katika magereza, kuna takwimu ambazo zinaonyesha watu ambao wana tatizo na matatizo ya kiakili, takwimu zinaongezeka ama zinapungua kwa sasa hivi, kwa sababu tukiangalia kulingana na KNBS ya 2021 idadi hii ilikuwa imeongezeka. Sasa hivi sijui tuko wapi haswa humu nchini.
Sisi tuko katika wizara ya Ministry of Interior and National Administration na waziri wetu ni Profesa Kithure Kindiki. Sisi kadri sisi huitwa security sector. Sisi ni security sector. Na sisi katika idara yetu tunaangalia wafungwa ama wale ambao wamevunja sheria, wale ambao wako gerezani ambao Kenya Prison Service inawaangalia ama idara ya magereza, na wale ambao wanatumikia vifungo vya nje, basi wale wanashughulikiwa na probation and aftercare. Wakati mtukufu Rais William Samoei Ruto aliponipa hii kazi mwaka jana Julai, nilikuja na baada ya kuangazia na kutembelea magereza kadhaa wa kadhaa, ikaonekana kuwa ni hakika haya mambo ya mental health yamekithiri sana. Kwa sababu gani? Maafisa wangu huwa wanashughulikia watu ambao wamevunja sheria. Watu hawa wengine ni wauaji, wengine wameiba, wengine wamenyanyasa wenzao, wengine wamefanya madhambi ya ngono, yani sexual offenses. Na hizi offenses wengine hawa they are repeat offenders. Na hiyo kazi ni ngumu sana kuangalia hawa. So hivyo basi maafisa wetu hivi kidogo hivi huwa wanataabika sana. Nikaonelea ni vizuri tushughulikie hayo maneno, mental wellness and health of the officers wote wa probation na Kenya Prison Service. Na ndio tukaamua kuwa tutaweka mikakati, kwa sababu kadri ya vile ambavyo population ina grow, pia mental health issues zina grow. Na hivi karibuni mimi nimesign a lot of warrants kutoka kotini ambazo wafungwa, hata wafungwa wenyewe wako na mental health challenges, wamepelekwa Mathare na koti imesema hawawezi plead to their charges. Na ndio tukaonelea tulipokaa na madirectors wote wa probation na madirectors wa Kenya Prison Service, tukaonelea ni vema tutatue hili swali, hili tatizo, manake ni tatizo ambalo limekumba, najua limekumba nchi nzima, lakini sisi kama idara ya urekebishaji sisi tujaribu kuyatatua haya matatizo, manake yana affect the effectiveness of service delivery. Kivipi? Unakuta ya kwamba wengine wameanza kukua wanalewa, wengine wanakataa kuja kazini, wengine wana sink into depression, na wawili ama watatu hivi hata walicommit suicide.
Mtu atajiuliza afisa wa gereza anajipataje katika masuala ya afya ya kiakili ama matatizo ya kiakili, na kazi yake ni kumlinda tu habusu, labda hivyo ndo anavyohisi pale nje, ni kumlinda tu.
Lakini kulinda mtu ambaye amevunja sheria ni vigumu sana. Fikiria kama ukiwa na mtoto mtukutu, kuishi na mtoto mtukutu ni kwa mmoja tu ni kazi ngumu sana. Kumlea, kujaribu kumbadilisha, kujaribu kumrekebisha ni vigumu sana mtoto mmoja. Maafisa wangu wako na kadri ya wafungwa 61,000, 61,000, na hawa ni wale wako gerezani, wale wako wanaotumikia the sentences za nje ni elfu 55,000, 55,000. 55,000. Hiyo ni kazi ngumu sana, kwa sababu wajibu wetu na mandate yetu ni urekebishaji, not punishment. Tangu Constitution 2010 tume move away from punishment to rehabilitation, reformation and reintegration of these offenders. Na ukumbuke kuwa hawa ni watoto wa watu ambao they are in different circumstances, wamelelewa tofauti sana, so ni kazi ngumu sana na wengine ni repeat offenders. So imagine wewe uko gerezani, wacha nikupe mfano. Kamiti Prison maximum tuseme ina kadri ya wafungwa zaidi ya 2,000, 2,500. Nairobi Remand ina kadri ya wafungwa karibu 5,000. Sasa na officers pengine ni officers 1,000 hivi ama less, na hawa ni watu ambao wamevunja sheria, wamevunja sheria wengine mara mingi sana. Kuangalia hawa watu, kujaribu kuwarekebisha, it takes a toll on my officers, na ndio maana tukaonelea mimi na madirectors wangu tukaonelea ni vema tutatue hili swali, ndio tusijipate wakati mwingine hata maofisa wamekataa hii kazi.
Inaibua maswali ya mapengo ya kisheria ambao ni moja kati ya nguzo zako kuu wewe katika utekelezaji wako, ambao ni nguzo yako ya kwanza. Haya mapengo ya kisheria hususan katika tiba ya magonjwa ya kiakili, maanake ni magonjwa ibuka, si magonjwa ambayo yalikuwa yametambulika hapo zamani. Inakuwa vipi kupeana tiba kwa wagonjwa hawa ambao pia bado wana vifungo wanavyofaa kuhudumia?
Katika vipengee ama pillars ambazo sisi tumeweka ni pillars 8 za reforms za idara ya urekebishaji, na one of those reforms ni legal reforms. Tangu independence ama tangu mkoloni achukue atengeneze nchi ambayo yaitwa Kenya, hatujawahi kurekebisha sheria zetu za correctional services, za idara ya urekebishaji, hatujawahi. Tukasema tutaipa kipaumbele urekebishaji wa hizi sheria. Tutatunga sheria ambazo ziko progressive, sheria ambazo they are aligned with the constitution, sheria ambazo they are visionary, sheria ambazo zina speak into our particular circumstances. In other words, they are autochthonous laws. Na ndio tukasema hizi sheria ambazo tunazitunga wakati huu tunazitengeneza, tusha form technical committee. Waziri wetu Profesa Kithure Kindiki pale Aprili aligazette hiyo technical committee, na sasa already imefanya kazi. Tumeenda public participation, tumemaliza, tumezindua legal framework, tumemaliza. Sasa legal drafters ndio sasa hivi punde wanafanyia hiyo kazi. Katika hizo sheria, mojawapo ya vipengele vya ambavyo ni muhimu sana ni mental health, na mental health ya maafisa na mental health ya wafungwa. Tuna incorporate counseling, tuna incorporate spiritual care, tuna incorporate professionalism, tuna incorporate wale wafungwa kulipwa, tuna incorporate hospitali. Kama wakati huu mfungwa akiambiwa na koti kuwa they cannot plead to any charges maana kwa sababu ya mental status yake, hivi wanapelekwa Mathare. Pale Mathare Hospital kuna probation officers ambao ni maafisa wetu. Kuna pia prison station pale. Ile prison station ndio inaangalia wale wafungwa wakati wanaotibiwa pale Mathare Hospital. Katika kurekebisha hizi sheria, tuna tafakari na tunafikiria kuwa sheria zitatusaidia sisi kuwa na hospitali yetu. Manake hii hospitali ni ya Ministry of Health, na hii Ministry of Health inashughulikia kila mtu. Sisi tungependa kuwa na hospitali ambayo inashughulikia wale wafungwa, Na hospitali ingine ambayo hivi juzi ninamshukuru waziri wetu tulifanya handover, inashughulikia watu wetu, yani maafisa wetu. Hii hospitali inaitwa Magereza for Hospital, iko pale Ruiru. Tunataka hivi karibuni tukirekebisha hizi sheria zetu, hayo maswala yatatuliwe vile ya tukuwe na specialized hospitals, na pia katika stesheni pia to expand our health facilities, ndio zipate pia kuwajibika na kusaidia hawa wafungwa na wale maafisa wetu, ndio waweze kufanya kazi vema.
Ni kurudishe papo hapo kwenye swala la hospitali, manake pia tumeona ni kwamba kuna maafisa ambao pia wapo wanakodoliwa na masuala kama haya. Umeelezea awali kwamba wengine wameanza kubugia pombe. Hawa tutawaangazia vipi? Manake sheria pia ikiangalia afisa unapata habusu pia hajaangaliwa vizuri, kwa sababu sheria haijakuwa ikimwangalia yeye, haijakuwa ikisema kwamba huyu anafaa kushughulikiwa kwa kiwango hiki hadi kiwango kile. Hiki kina sheria yake ni ipi ambayo ipo? Ni miongoni mwa hizi ambazo mnapendekeza?
Ndio hivyo. In fact, katika kule kurekebisha na ndio sababu Legal and Administration Policy Framework reforms ndio the first priority. Manake itashughulikia wafungwa na maafisa wenyewe, na tuta incorporate, na already tumeanza ku incorporate. Mwaka huu wote sisi tuko na welfare department za welfare katika Kenya Prison Service na Probation and Aftercare. Na hii welfare, directorate ya welfare inashughulikia the mental health of the officers. Tuko na professional counselors tumewaajiri, tuko na madaktari, tuko na chaplaincies, tunashirikiana na wadau stakeholders ambao pia wanakuja katika stesheni zetu pengine weekend pia kuongelesha. Na mwaka huu wote kila stesheni iliweka mikakati ya kuensure mental health is intentionally being focused on. So kuna workshops, tumekuwa na workshops, tumekuwa na counselors wakija pale magerezani na probation offices, tuko na other stakeholders wanatusaidia, tuko na financial management courses. Manake one of the things tumeona ni kuwa wengi ambao wanaingia katika madawa ya kulevya na pia pombe wako na financial distress. Wamechukua maloni, wamezidishiwa, wameshindwa kulipa yale maloni, wameshindwa kulea watoto wao, wameshindwa kuangalia familia zao, na hiyo ina cause a lot of stress. So kazini wako na stress na private life wako na stress, na ndio maana tukasema throughout this year tumekuwa na a lot of activities, a lot of activities katika magereza yote. Tuko na magereza 137. Katika hayo magereza yote throughout tumekuwa na activities, na katika hii Correctional Service Week sasa tutakuwa tukiangazia ni activities gani mastesheni walikuwa wanafanya ku improve mental health ya maafisa wetu.
Tunapozungumzia maafisa wa gereza, pia kuna maafisa wa probesheni ambao wao pia wana jukumu muhimu sana. Nirudi katika kisa cha huu mwaka tu ambapo katika mahakama ya Makadara kulishuhudiwa pale ufyatuliaji wa risasi. Hali ya maafisa wa probesheni, maafisa wa magereza waliokuwa pale, walichokipitia ni kipi na hali yao hadi kufikia sasa ni ipi hasa?
Kwa hakika hilo jambo lilikuwa la kusikitisha sana. Wale maafisa wa mahakama na maafisa wa probation, unajua wanafanya kazi pamoja. Probation officers kazi yao ni kuandika reports. Wanaandika pre-bail reports, pre-sentence reports, sentence review reports, community service orders reports, probation orders reports, power of mercy reports. Na hizo ripoti wanapatia mahakama. Mahakama pia inatumia hizo ripoti to make a just decision, an equitable decision, to be informed. Kwa sababu hizi ripoti zinaangazia yule mfungwa, yule offender, na zinaangazia the victim, na zinaangazia society ambayo Hawa wawili wametoka. Sasa hiyo kazi ni ngumu sana na ni ya umuhimu sana, na ndio maana tuko na 148 probation stations, na probation stations huwa zinafuata idara ya mahakama. Kila mahali kuna mahakama ya chini ya Chief Justice level ama Principal Secretary, lazima kuwe na probation office in the criminal justice system, kwa sababu sisi ndio tuna feed mahakama na hizo ripoti. Hiyo kazi ni ngumu sana na inachukua muda mrefu kutengeneza hizo ripoti. Hata victim assessment report, especially kwa sexual offenses, pengine rape victims, na huyu ni recidivist, ni mtu amefanya hivi vitendo mara mingi. Kwa hivyo wale maafisa ile kazi wanafanya ni ya umuhimu sana. Sasa wakati wako kotini wana present ile ripoti na tukio kama lile linatukia, kwa hakika ilikuwa jambo la kusikitisha sana. Na mimi immediately jambo hilo lilitukia pale Makadara, nilienda kwa ofisi yetu Makadara, manake Makadara Law Court iko pale na probation office pia iko pale. Nikaenda kuwa console, tukawapeleka kwa counseling, tukawapeleka hospitali, na tangu wakati huo katika pale Madaraka probation office kuna counseling rooms, wamekuwa wakienda for counseling. Tumeita wa professionals ku make sure hawa watu wamerecover. Si rahisi, manake kuona wewe mtu akipigwa risasi ni kazi ya kusikitisha sana. Na hiyo tumesema ndio sababu tukasema huu mwaka tutatilia makini sana ku make sure maafisa wetu their mental health inashughulikiwa.
Si hayo tu, turudi kwa kisa kama cha Shakahola. Hawa ni hao hao ambao walihitajika kwenda mpaka Shakahola kwenda kubaini yale yaliyoko kule. Wako katika athari ya kuingizwa katika itikadi kali. Wanalindwa vipi wao pia kiakili kwamba wasiingie katika itikadi kali, wawe ambao wanatekeleza jukumu lao lile ambalo wameajiriwa kulitekeleza?
Shukran kwa hilo swali. Katika probation and aftercare kuna kitu ambacho tunaita mikakati ambayo tunaita standard operating procedures. Kuna vile probation officer is a professional, kuna vile ako trained. Tukimwajiri anaenda induction, anaenda training na anafunzwa kila wakati how to handle a particular offender, offender wa variety fulani. Kwa mfano hawa watu wa Shakahola, hawa watu wa Shakahola walikuwa religious radicalists. Sasa ni rahisi sana kwa sababu unajua Wakenya wamependa Mungu, ni wacha Mungu na wana imani na wanapenda mambo ya kimungu. Ni rahisi sana ukipata mtu ambayo ni manipulator wa mambo ya Mungu, ni rahisi sana to be drawn. So lazima hawa maafisa kwanza kabla watumwe kwa field, they be trained. So wanatrainiwa wakiwa kwa field, kila wiki wanarudi kwa ofisi. Kuna professional counselors, they are being debriefed, they are debriefed ndio throughout the whole process wakideal na wale maradicals wanajua wanadeal na akina nani. Manake unakumbuka Shakahola lilikuwa janga kubwa sana, janga kubwa sana, watu wengi walikufa, mafamilia walikufa, watoto walikufa, na wale wote walikuwa wanaleta, mimi naenda na naleta watoto wangu. So unakumbuka walipoenda kule kwa Shakahola yenyewe wakapata a lot of graves. My officers were very affected. So kila wiki walikuwa narudi for debriefing. Kila wiki through professional debriefing. Professional counselors, professional psychiatrists, professional psychologists. Tuko na ofisi pale Shanzu. So hiyo debriefing ilikuwa inafanywa pale, na hata walipomaliza kazi yao wakafanya zile ripoti, zile ripoti zilikuwa under lock and key because they are confidential. Huwezi jua nani aliandika hii ripoti, manake lazima tuwa protect wale maafisa wetu. So na mpaka wa leo kama mtu anafikiria bado ana need counseling, ana need help, bado tunampeleka. Na ikifikia wakati ambapo anasema hii kazi imemshinda, basi tunamtransfer, anaenda mahali ambapo hakuna hilo janga. Manake Kuona wale zile kaburi kila siku kila siku kila siku, kwa hakika ni kazi nzito sana, lakini sisi tuliwashughulikia each and every one of them. Na wakati walipomaliza ile kazi, mimi niliteremka pale Mombasa, nikaongea nao na nikawashughulikia na nika make sure wako taken care of vizuri.